Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Ahbab Rasulillah, baada kumshukuru Allah jalla fi ula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa bado tutaendelea kuelimishana elimu mbalimbali ambazo zinahusu dini yetu ya Kiislamu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie elimu hizi zilete manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Lakini pia watu wote ambao wanafuatilia vipindi hivi, darasa hizi mbalimbali, basi nawaomba washare link hii kwa watu wengine ili na wao wapate kujiunga, tuzidi kuwa wengi, kwa sababu kila tukiwa wengi na mimi ndo nazidi kumwaga madini ya kutosha na mwaga madini ya maana, kwa sababu watu wanazidi kuongezeka kila siku. Kwa inshallah, naomba watu wote ambao wanafuatilia vipindi hivi basi washare link hizi katika magrupu ya WhatsApp, washare link hizi katika magrupu ya familia, lakini pia washare link hizi kwa marafiki zao na ndugu zao, kwa sababu na wao pia wanatamani wapate vitu hivi lakini hawavipati. Sasa leo imekuja channel hii ya Sheikh Iddy Online TV kwa ajili ya kukomboa watu ambao wamekaa katika matatizo, wanakombolewa kwa kupitia adhkar na swala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na dua. Kwa inshallah leo nitakuletea swala hii ya Mtume na faida zake inshallah. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man qalaha thalatha marrat hina yumsi wa hina yusbih hudimat dhunubahu wa muhiyat khatayahu. Anasema man qalaha thalatha marrat, mtu yoyote atakayesoma swala hii ya Mtume mara tatu, hina yumsi, wakati wa jioni, wa hina yusbihi, na wakati wa asubuhi. Swala hii ya Mtume wakati wa jioni ukaisoma mara tatu na wakati wa asubuhi ukasoma mara tatu. Mtume anasema hudimat dhunubahu, mtu huyo yatavunjwa madhambi yake, manake yatafutwa madhambi yake, wa muhiyati khatayahu, na yatafutwa makosa yake. Swala hii ya Mtume Muhammad ukiisoma mara tatu wakati wa asubuhi ukiamka tu pale, na ukiisoma mara tatu wakati wa jioni baada ya asri au magharibi, basi Mtume anasema madhambi yako yote yatavunjwa, manake utasamehewa madhambi yako na makosa yako yote, Allah atakusamehe. Isome mara tatu wakati wa asubuhi na isome mara tatu wakati wa jioni. Swala yenyewe inasema hivi: Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin wa salli ala Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Narudia tena, Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin wa salli ala Muhammad fil akhirin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Swala hii ya Mtume Muhammad ukiisoma mara tatu wakati wa asubuhi na ukiisoma mara tatu wakati wa jioni, madhambi yako yote Allah anakusamehe na makosa yako yote Allah anakusamehe. Inshallah ukipata klipu hii basi share kwa mwenzako ili na yeye apate kusoma swala hii ya Mtume ili Mwenyezi Mungu amsamehe madhambi yake. Inshallah tumuombe Allah tufanyie wepesi, na mimi sina la ziada isipokuwa tu tukutane katika vipindi vinavyofuata mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.